Tu basi it means kwamba umefanya something special and I have to appreciate till end of my life. Siwezi ku appreciate it kwa sababu tutoka wote ili kesho nikiwa sipo na wewe afu niita wewe. Me, I'm not like that. Me, I believe in God na naamini sana katika vision yangu.
Yeah.
Yeah.
Nani ataongezeka labda sasa?
Na Kajala, of course, and Zuu. Yeah, of course.
Kajala anakaa hapa.
Ameingia kwenye history ya maisha yangu. Zuu, she is my daughter. I had to do that.
Kwa lazima akae ba.
Of course, 100%.
Big time.
Ah, ndo ashaongeza. Sema ama ametisha kuweka ile herufi K hapa. Ukiachana si unaongeza tu O, Konde Boy.
Yeah.
Kajala ile H sijui unaweka nini
Achorea huwa.
juu yake.
Na kwa nini unaanza kufikiria vitu negative wewe?
Alafu sio vizuri.
Hawaachani.
Kweli lakini Harmonize anatembea na walinzi wengi sana.
Ah, kinoma.
Nini?
Itakuwa ni mawasama nini wewe? Maana kama pamoja. Mimi najua mziki sasa imekuwa ni business, lakini kumekuwa na vineno meneno mingi sana ambayo usichukulie tu poa kuona kama inakuwa kuaje, lakini you never know mwenzako anachukuliaje. Japokuwa mimi naamini kwamba sina tatizo. And everything I do nafanya tu yani kwa ajili ya I do what makes me happy. Na so kujiprotect ni kitu kizuri kwa sababu wanasema kinga ni bora zaidi kuliko tiba. Yeah, so like industry, unajua haya maneno maneno yanakuza industry, sababu yanakuza attention ya watu, yanakuza nini, so kila kitu kinakuwa kwa hype, lakini pia hata urafiki unakuzwa, uadui pia unakuzwa, so it's better to be protected.
Okay.
Sawa.
Sawa. Tumekubali ama nini eh?
Ah.
Yeah. Acha leo tukupe information nyingi nyingi.
Twende tu mjini baba.
Bana, huyu jamaa sijui ana mkosi gani.
Nante.
Huyu jamaa sijui hata ndo kusema hata muziki wa Nigeria unayo kupigana ndele. Unakumbuka nyuma kidogo Johnny tulishawahi kuzungumza ama tuliwahi kutoa story ya star wa muziki kutoka Nigeria Omah Lay kukamatwa nchini Uganda akiwa na msanii mwenzake Tems.
Bidada yule.
Yeah. Sasa taarifa nyingine kumhusu Omah Lay ni kuwa ameweka wazi kuibiwa vitu vyake akiwa uwanja wa ndege. Omah Lay ametoa taarifa hiyo kupitia ukurasa wake wa Twitter kwa kuandika, nimeibiwa laptop, microphone na audio interface kutoka kwenye boksi langu uwanja wa ndege. Nyinyi watu mlikuwa mnatafuta hit song au kitu gani? Omah Lay hajaweka wazi moja kwa moja ni uwanja gani wa ndege ambao ameibiwa vitu hivyo, lakini pia hajaweka wazi tukio hilo lilitokea lini. Sasa tusikilizie, labda atakuja na information kamili kuhusiana na hiyo taarifa.
Kaibiwa producer, kaibiwa yeye.
Yeah.
Kaibiwa microphone,
Kaibiwa laptop, audio interface.
laptop. Ah, ndo akina Spa vitu vyote wanafanya wenyewe.
Vitu vyote wanafanya wenyewe.
Maana hivyo vitu ni vya producer, watembea navyo vya nini?
Haya, tuanze sasa. Alitoka Tanzania mara ya mwisho. Mimi najiuliza, kwa alitoka Tanzania, okay, inawezekana sio hapa. Alipanda ndege gani?
Ipi? Kwani si moja kwa moja au?
Si ndio hapo? Kama ni ndege ilipita Kenya, kwa hiyo alifika Kenya akabadilisha ndege. Au kwa sababu hakuna ndege moja kwa moja kwenda Nigeria, unajua inayotoka Bongo hakuna.
Hivi mara mwisho
Kwa hiyo inawezekana kabisa sio.